Shoga yangu nimekumbuka. Yaani mwenzio napitia magumu. Yaani kipindi hichi hakuna kipindi ambacho napitia magumu kama kipindi hichi. Yaani mwenzio mpenzi wangu ni amebadilika sasa hivi. Yaani unajua amebadilika? Simu zenyewe hapigi kwa wakati. Yaani inaweza kapita hata siku mbili hajanipigia. Tunaweza kapita hata mwezi hatujaonana. Yaani yeye anachojua ni kutuma hela tu basi.
Yaani sasa hivi watu hatuangalii kupigiwa. Yaani kikubwa anakupa pesa, anakulisha, anakuvisha, unapendeza. Kupigiwa nini? Mapenzi sasa hivi yamebadilika mama. Hamna yale mapenzi ya zamani, sio baby umekula, ujala, umelala, sio umeamka, hujaamka. Hayo mambo hamna. Sasa hivi dada tunaangalia pesa. Yaani hiyo fursa unaipoteza. Kuna ambao wanatafuta hata chumba kwa kutumia hela. Hata senti tu wanakosa. Sasa poteza nafasi. Ng'ang'ania kupigiwa simu, ng'ang'ania penzi, sio oh baby nini? Uponzi.
Yamekuwa hayo shoga yangu. Mimi nakuja kukwambia nikajua utanishauri kitu cha maana. Na wewe unanishauri, kumbe unanishauri ujinga tu kama huo.
Ama kweli wewe ni wa mapenzi ya 90. Sawa, lakini tusije tukaharibu udugu wetu.
Limenishuka. Mimi nakuja shoga yangu najua utanishauri kitu cha maana. Unaona nishauri nichukue pesa, mimi namtaka yeye, nataka muda wake, nampenda yeye. Wewe unaniambia kuhusu sijui nichukue habari za hela, sijui. Sasa bora nisingekuja, nimekuja kwako kufanya nini sasa?
Yaani hayo ni mapenzi ya 90. Sijui kupigiwa simu mara bibi umekula, mara bibi sijui hujala, umeamka, umefanyaje? Yaani hayo ni mapenzi ya 90 dada. Huko dunia ngapi?
Yamekuwa hayo.
Kwanza tusije tukaharibu udugu wetu. Tuende zetu kwenye jambo letu mama.
Hebu twende bwana.
Jua likizama kiza kinatanda, nuru imetoweka, nahitaji mwanga. Haya nilobeba yananishinda, siwezi piga hatua. Ah, taswira, taswira ya ukweli, kufanya uongo sio, ukaibeba hila, lobaki masikitiko tiko. Oh, lo, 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 lo.
Wow, leo umependeza sana Kansha.
Yaani katika siku umeniuzi ni siku ya leo. Hivi kitu gani ambacho kimekuuma ukaamua kwenda kumfuata kumwambia mke wangu kwamba una ujauzito? Kama unanihitaji basi ungetumia njia tofauti mbadala. Kwa hiyo unahitaji mimi niharibikiwe ili wewe upate nafasi, si ndio? Kitendo ulichokifanya sijapendezwa nacho kabisa. Wewe si rafiki yake?
Mimi nimemwambia mke wako lini? Nimeonana naye wapi? Eh? Kansha. Mke wako kabisa nimeonana naye wapi nikamwambia maneno hayo kuwa kwamba mimi ni mjamzito? Jaribu kumuuliza mke wako ametoa wapi hayo maneno. Eh?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi mke wangu ni jini? Anaweza akapata tu taarifa hivi hivi pasipo kuambiwa? Ile siku ya mimi tulikuwa tumesimama, tulikuwa watu wangapi? Si tulikuwa watu wawili au tulikuwa watu watatu? Nani ambaye anaweza kumwambia taarifa hizo kama si wewe? Right. Umeniuzi sana kwa kitendo ulichokifanya, tena umechochea moto usiozimika.
Kansha. Jaribu kunielewa basi. Sijamwambia mke wako kitu chochote mimi.
Yeah. Oh, oh, oh. Jua likizama kiza kinatanda, nuru imetoweka, nahitaji mwanga. Haya nilobeba yananishinda, siwezi piga hatua. Ah, taswira, taswira ya ukweli, kufanya uongo sio, ukaibeba hila na ile miluzi kaliponza lako sikio. Tabasamu, tabasamu la kwenye sura, kivuli cha huzuni moyoni, ile gharamu gharamu we unakula hata haya huoni. Ulidanganyika na kivuli, angali dunia inazunguka. Mawazo yako yote yakawa sifuri, niliyeanguka leo nimenyanyuka. Mboni, mboni, mboni zangu.
Afo mwanaume aliyekupa ridhaa kunikumbatia ni nani?
Mimi na wewe tushamalizana muda sana. Eh? Alafu kwa nini unakuwa king'ang'a sana? Sasa kwambia sikuhitaji.
Laiti, tambua mimi nakupenda sana. Na unajua hilo kwamba mimi nakupenda sana na kuhitaji leo kesho. Lakini leo nimefurahi sana. Unajua kwa nini? Kwa mara ya kwanza ndani ya muda mrefu sana nilimiss sana uwepo wako. Hatimaye leo nimekuona umefika maeneo yangu hapa kama unavyoona. Takriban miaka 2 sasa sijakuona. Leo nimekuona umekuja eneo langu. Na nategemea lile ombi langu ulilowasilisha kwako umelileta kwa wakati mzuri sana. Na najua hauwezi kunikataa. Moja kwa moja umekubali ombi langu, si ndio Laiti?
Ah. Kumbe hili ndo lilikuwa eneo lako. Mimi hili sio eneo langu. Eh? Mimi nilikuwa kwenye mizunguko yangu tu. Sikia wewe mwanaume. Nishakwambia sikuhitaji tena. Na iwe mwisho kuja kunikumbatia. Si unanielewa?
Nilobeba, nilobeba, sasa tamati nayatua chini, nayakwepa nayakwepa, maana yanishia akilini. Yalobaki masikitiko, yalobaki mahuzuniko, yalobaki masikitiko, tiko. Oh, oh, lo, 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 lo. Oh, la jou, oh, la jou. Yavumilie haya mateso ya dunia yatakwisha.
Unajua we katoto, laiti ningekukosa kipindi kile,
Mhm.
naamini kabisa roho yangu ingekuwa tayari ya Israeli.
Mume wangu, acha utani. Kwa nataka uniambia kwamba ungeitoa uhai kwa sababu yangu mimi kweli?
Ningekufa. Yaani eti naenda kwenu wanasema, Odemba hutaki kumuoa mtoto wetu, haki ya nani wa Yesu wangu na Maria, ningekufa.
Baby wangu, acha uongo bwana.
Serious baby, uniamini?
Au wanaume wako kunichota tu muda wote.
Nikwambie kitu.
Mhm.
Yaani hakuna mwanamume anayemuoa mwanamke kwa bahati mbaya.
Ya, ila ni kweli.
Ne?
Ni kweli kabisa mume wangu. Hata hivyo mume wangu, kuna kitu nilikuwa naomba nikushirikishe kama utojali.
Kitu gani? Sina hela. Ukila hela wewe unakujaga kwanza imepungua mtaji pale, sina hela.
Baby, sio issue ya hela.
Okay, niambie kama sio hela.
Ni mambo yanahusiana na issue ya kazi mume wangu. Baby, ni kuhusu Kanshan.
Kafanya nini?
Ah, yaani Kanshan mume wangu siku hizi kabadilika sana. Ni kiburi, yani ukimwelekeza kitu afanye kama vile ambavyo wewe unataka ufanye. Alafu mbaya zaidi, ananijibu. Yaani tumefika
Anakujibu tajiri yake.
hatua eti mimi na yeye tunajibizana kweli. Mimi kujibizana na Kanshan. Mtu ambaye nimempambania mpaka pale alipofika. Hicho kitu kinaniuma sana, kiukweli. Kinaniuma sana mume wangu.
My God. Kaanza lini hiyo tabia wakati ni kijana mzuri sana yule? Okay, fine. Ulikuwa unatakaje mama sasa?
Hapo sasa ndo nataka tuzungumze mume wangu.
Okay.
Nilikuwa nataka nifanye maamuzi lakini niliona sio busara kufanya maamuzi peke yangu mpaka nije kushirikisha wewe mume wangu.
Wow. Unajua ninakupendea hicho mke wangu. Na ndio maana sijuti kabisa kukuoa wewe, kwa sababu nasema angekuwa ni wanawake wapuuzi ambao ni wanawake wanajifanya wa kisasa, angefanya maamuzi peke yake. Lakini wewe ni mwanamke, unajua kuna mke afu kuna mwanamke.
Yes.
Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Uliyefundwa na ukafundika, una hekima ndani kwako. Unajua hauwezi kufanya jambo lolote pasipo kumshirikisha mumeo. Kwa hiyo najivunia kuhusu hicho. Kwa hiyo umeniambia ili niongee naye, sio?
Hapana. Nilikuwa na wazo jingine kabisa la kuongea.
Wazo gani?
Wazo langu ni kwamba mimi nilikuwa na shauri tungemuondoa tu pale ofisini.
Jua likizama, kiza kinatanda, nuru imetoweka, nahitaji mwanga. Nilobeba yananishinda, siwezi piga hatua.
Taswira ya ukweli, kufanya uongo sio, ukaibeba hila na ile miluzi kaliponza lako sikio. Tabasamu, tabasamu la kwenye sura, kivuli cha huzuni moyoni, ile gharamu gharamu, we unakula hata haya huoni, ulidanganyika
Hivi Bill unanichukuliaje? Eh? Hivi wewe kunifananisha na hichi kidada hichi? Hivi mwanaume ukoje wewe? Eh? Kwa hiyo ndo sababu ya wewe kubadilika sasa hivi, si ndio? Eh, we dada. Kwa nini unasimama na waume za watu barabarani? Hmm?
Hivi
Wewe naomba niache. Wewe kwa nini unasimama na waume za watu barabarani? Kwa hiyo huyu sasa hivi ndo anakuzuia kuja nyumbani, sio?
Jenie unanitakia nini mimi?
Hivi nakutakia nini labda?
Una tatizo gani wewe mwanamke? Kwa kila mwanamke nayesimama naye mimi unahisi tena ni malaya. Si ndio hivyo? Dada watu kaja, ni mgeni eneo hili, kaniomba nimuelekeze njia.
Ah, sijui utaniambia nini leo nikuelewe. Sijui. Kwa hiyo ndo mara yako unaofanya barabarani. Tena barabarani.
Wewe mwanamke nikome wewe. Tena unikome kabisa. Unikome kabisa. Kwanza ushanitibua akili. Nishakwambia tutaongea nyumbani.
Mimi ndo nimekutibua akili.
Tutaongea nyumbani, naomba uondoke.
Yaani mimi nilokukuta hapa na mwanamke, mimi ndo nimekutibua akili. Sio wewe ndo umenitibua akili, sio? Eh? Yaani sikutegemea. Bill, wewe. Ah, wewe mwanaume hapana.
Dada samahani sana.
Asante.
Mpenzi wangu namjua. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Asante.
Samahani sana. Wewe sogea hapa. Nakwambia sogea hapa.
Hebu niache bwana.
Sogea hapa.
Utaniambia nini nikuelewe?
Hivyo unanichukuliaje mimi?
Wewe jinsi unavyojiweka wewe umejiwekaje?
Nakwambia unanichukuliaje mimi? Iwe mwanzo na mwisho kurudia hii tabia. Iwe mwanzo na mwisho kurudia hii tabia tena. Dada watu amekukosea nini hapa? Amekosea nini dada watu?
Dada watu amenikosea nini uone? Mmeshikana mikono sijui hapa. Mmekaa mmeongea, kwa hiyo unafikiri mimi nawaza nini hapa?
Come on. Kwa kama nikishikana mkono mpenzi wangu mimi au ndo namtongoza? Kwa hiyo ni malaya yule, si ndio hivyo?
Yaani ungekuwa hujabadilika sawa, lakini kwa tabia zako unazonionyesha sasa hivi na vitu ambavyo nakukuta navyo ni uthibitisho tosha.
Sasa nisikie wewe mwanamke. Naomba tusifuatiliane. Umetaka pesa nimekupa. Ukitaka kila kitu kwangu nakupa. Tusifuatiliane. La sivyo tutachukua maamuzi mengine ambayo hutakuja kusahau katika maisha yako. Naomba uwe na heshima. Potea. Potea nikute nyumbani hapa. Unisikie?
Umemaliza?
Au nielewe, si ndio hivyo?
ya jua kuzama kiza, yani siku ishajimaliza, mbio za sakafuni shapitiliza, hakuna cha ukingo yatanimaliza. Mdomo wa chupa upigwe mswaki, mbona yaniishi kashombola samaki, natamani nifike tamati, nami japo nipumzike basi, nilobeba
Mke wangu, umuondoe ofisini.
Yaani sitamani katika ile hata useme hapana mume wangu.
Sikiliza, hebu sikiliza. Umefika mbali sana. Kafanya kosa gani kubwa mpaka umuondoe pale ofisini? Eh? Na isitoshe, unajua alivyo hali yake. Pale ndo anapotegemea yeye aishi. Sasa ukisema unamuondoa, inakujaje? Hebu sikiliza mke wangu. Mimi najua una hasira bwana. Punguza hasira mke wangu. Listen. Unajua mke wangu na hasira za karibu sana. Labda nikwambie kitu. Still yule ni binadamu ambaye anakosea. Okay? Na dini yetu inatueleza pia kwamba mtu kosa la kwanza sio kosa la pili, pia muda mwingine unaweza ukasamehe, anaweza akakukosea hadi too much. Kwa sababu mtu unapomsamehe pakubwa, naye Mungu anakusamehe pakubwa. Okay? Na kwa hiyo mimi nilichokuwa nakuomba kitu kimoja. Hebu niachie nizungumze naye, Lakini wewe umsamehe kwa ajili ya mumeo.
Unanipa wakati mgumu sana. Lakini kwa nini unamtetea sana Kansha?
Mke wangu umeanza. Unajua namtetea sana yule jamaa, sababu mwanaume kama mimi. Nafikiria laiti ingekuwa ni mimi, alafu nafukuzwa kazi, nakosa kazi, alafu ndani nina dodo kama wewe, mtoto uliombika kama malaika. We, si ningeshaibiwa? Nakwambia ningekuwa ninaibiwa, lakini kazi yangu inafanya unapendeza, kazi yangu inafanya uendelee kuwa mzuri, kazi yangu inafanya naonekana mwanaume bora katika hii nyumba. So naona maisha atakayopitia pindi utakapomwachisha kazi. Msamehe.
Lakini mume wangu unaweza kumfanya mtu yani atoke kabisa kwenye mawazo mengine.
No, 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 baby, msamehe bwana, msamehe kwa ajili yangu mke wangu.
Serious. Okay.
Kwanza sura yako ilivyo, hata ukachukia, ndio maana nakuonea sababu kana yaani sura yako inaonyesha roho nzuri. Yaani ulivyo nje mpaka ndani.
Oh. Sawa. Basi kama nitafanya maamuzi hayo, nitafanya kwa ajili yako mume wangu.
Fanya kwa ajili yangu, msamehe, msamehe, mpe nafasi, mpe nafasi na mpe tena.
Ila nihakikishie kitu kimoja. Sawa. Endapo kama ataendelea kuwa pale ofisini, sitaki mimi awe sehemu ya vikwazo kwenye maisha yangu.
Don't worry, nitamwambia.
Kwa hiyo namna kuongea naye.
Nitaongea naye.
It's okay.
Nakupenda.
Penda pia mume wangu.
Love you. Okay. Sasa leo nilipika mimi. Nenda kachukua chakula.
Kweli? Unapika nini?
Nenda kaone mapishi wewe. Mtoto wa Kinyakyusa mimi.
Nakujua wewe mpishi wako unaopika vya ajabu ajabu.
Nenda, nenda, nenda ukaone. I love you. Thank you. Ina maana Kanshani akifukuzwa pale kazi, si atahama na mke wake sasa. Ina maana mimi nitakuwa nimekosa kila kitu. Nitahakikisha afukuzwe kazi kama mimi nitakuwa hai, ili niendelee kuwa na yule mwanamke.
Yeah.
Mimi ndio Demba.
Oh. Jua likizama kiza kinatanda, nuru imetoweka, nahitaji mwanga. Nilobeba yananishinda, siwezi piga hatua. Ah, taswira, taswira ya ukweli, kufanya uongo sio, ukaibeba hila na ile miluzi kaliponza lako sikio. Tabasamu, tabasamu la kwenye sura, kivuli cha huzuni moyoni, ila gharamu gharamu we unakula hata haya huoni. Ulidanganyika na kivuli, angali dunia inazunguka. Mawazo yako yote yakawa sifuri, niliyeanguka leo nimenyanyuka. Mboni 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 zangu, wena nimekosea kutazama. Moyo moyoni mwangu, ghadhabu zinazochimba majeraha, ila sawa sawa, ulihukumu gari yangu makusudi ukasina kukosea, uko na dawa dawa na ugomvi ukachochea, na kumbe so sawa so sawa, mwenzangu njia umepotea.